Na alhamdulillah, madama yeye mtu mambo hiyo hakubali, na najua hiyo kwenda kwa kuhana arraf ni haramu kama amesema yeye anaamini, awambie ndugu zake, bana, mambo hii mimi sitaki usileteni, wala mimi sikubali maneno kule. Kumbe nasaha wao wenyewe imani yao na sala zao iko katika utata. Mambo nasaha, mtazame Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amthalukum. Hapana aya nyingine, min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Wa yaqulu subhanahu wa ta'ala wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an ameweka wazi riziki mpango Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu Allah amempangia riziki yake, ataishi ngapi duniani, atakuwa nini, wakati yeye yuko tumbo ya mamake siku 120 kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi Abdullah bin Mas'ud amesema. Kisha Allah anatuma malaika anampuliza roho, kisha anaandika atakuwa wema au riziki yake na atakufa lini, ila akhir hadith. Sasa riziki Allah subhanahu wa ta'ala amepanga, mtu hawezi kunyima riziki ambayo Allah amekuandikia, na mtu hawezi kukupa riziki ambayo Allah amekunyima subhanahu wa ta'ala. Ma asabaka lam yakun yukhtiak wa ma akhtaka lam yakun liyusibak. Hii ni aqida kila Muislamu abate, lakini chawi ipo na kila kitu ipo. Mtu huyu soma Qur'ani, asala rakaa mbili usiku, aweke sujudu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ongea na Mola wake. Allah ameumba mbingu na ardhi, ambayo yeye uhai wake haina mwisho na nguvu na uwezo, kila kitu, halali wala hasinzii. Na yeye kaharamisha dhulma kwake na kajalia baina yetu dhulma ni haramu. Sasa ndugu zanguni, amtegemee Allah, amkimbilie Allah badala ya kukimbilia binadamu. Wafirru ila Allah, Mungu anasema mkimbilieni Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu nabii anasemaje? Musa, waajiltu ilaika rabbi litarda, ee Mungu, nimekuja mbio, nimekuja kwa haraka kwako, nikimbilie kwako mpaka uniridhie mimi, nipate ridha zako. Sasa mtu afanye istighfar, aombe Mungu. Inawezekana upungufu fulani, hakuna mtu amekamilika, ile msamaha ile ambayo upungufu anayo aache, amkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala kwa sujudu, amkimbilie, amombe Allah katika sujudu, sio salatul fardhi, qiyamu layl, hata rakaa mbili sali usiku manane kwa sujudu, lia Allah subhanahu wa ta'ala, saa 8, saa 9, saa 10, ombe Mola wako, mwombe shida yako Mungu, utaona kama Mungu atakufanya nyepesi au sio nyepesi. Na namalizia hii, alaysa Allahu bikafin abda, je, Mungu hamtoshelezi mja wake? Tuko tumbo ya mama yetu, nani alikuwa analipa sisi? Ndugu zangu, tuko tumbo ya mama yetu, tumeishi kule nyumba, tumbo ya mama hapa tu, tumeishi hapa hapa, wala alikuwa sio peke yako tumbo ya mama. Kitu kingine ipo na tumbo ya mama, mama anakula, anakunywa maji, anatembea, anafua, na hapa katika mfuko mdogo tu Mungu amekulinda. Ulikuwa unafanya nini? Unapata riziki ubati kupitia wapi? Kamba moja, kamba moja, njia moja tu ni kamba kupitia kitovu, sio hivi? Baada ya kutoka duniani mtaanza kulia binadamu. Kwa nini? Amezoea ile kamba anataka. Sasa ile kamba anataka ile ile, anaona kama amekatika, makosa. Kimbadala moja Allah anaomba mbili, anapata maziwa sehemu mbili ya mamake ananyonya. Kweli sio kweli? Baada ya kupata hii mbili, baada ya miaka mbili, mama lazima amzuie asiendelee kunyonya ile njia mbili, katika maziwa asipate. Atafurahi hapa au atalia? Atalia. Anataka nini? Ile njia mbili amezoea, lakini Allah anaomba njia nne nyingine, takula, akunywa, anakunywa mwenyewe, inakuja juisi, maji aina nyingi, yashrab ma asir, maziwa nyingine ambayo fresh ya bakar, sio hivi? Yeye akapata nyingine chai, yani atapata zaidi.
Kusudi aniingie ila anabata au zaidi, baada ya yeye kuhudhuria asina kudumu, kisha atakufa. Kitu gani itamsaidia kule? Imani madhubuti na amali nzuri. Nayo anasema wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan. Mungu anasema huwezi kukaribia kwangu kwa watoto wako, kwa ucheo wako, kwa kabila yako, kwa usulmani. Mungu hajali, isipokuwa utakuwa karibu na Mola wako, unamwamini Mungu, imani thabit, tauhid sahih, kumshirikisha Mola wako ni shirki, dhambi kubwa sana. Man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Kashirikisha Mungu mtu, wallahi anajua amekufa kwa hii bila toba, wewe peponi na wewe huwezi kuona kabisa. Mungu anamwambia Mtume, wa in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Kama itawewe Muhammad utathubutu kufanya shirki, Mtume hasha sasa kufanya shirki. Lakini message hii mara nyingi nasema inaenda kwetu. Ya Muhammad amali yake wema wote umefanya kwa ajili shirki itasambaratika kabisa. Sisi jangoni, imani thabit, kumtegemea Mungu na amal salih. Fanya amal salih hapa duniani. Hii ni nasaha wangu kwa yule ndugu yangu ambaye anasema fulani, kaambia riziki yako imekatika, ile imekatika. Uko mfano mmoja Arabu wanasema ni kama mpaka ng'ombe fulani mkamue kwake nani maziwa. Ni ng'ombe kutamka Kiswahili siwezi, lakini ndio shauri ya wakao unakamua kwanza, angalia sura yake hii kabla kuangalia chini, hii sura maziwa anayo. Maana sasa mtu kwa nyumba ya kodi kupangisha, kuona nyumba tu sema mimi siendi tena, unarudi. Maana mlangoni tu msharudisha nyumba ya kufanya hata kuingia ndani. Sasa wao wakwambia kwanza ng'ombe kabla hujakamua, kwanza angalia sura. Huyu mtu kuhani wewe kwake, kwanza angalia sura yake, maisha anaishi. Wewe unataka akusaidie wewe. Wallahu a'lam. Naam.